Usilie, pole sana kwa matokeo. Unazungumziaje mchezo?
Da. Sina hata la kusema.
Una la kusema?
Sina hata la kusema.
Na mumeyapokeaje matokeo?
Nimepokea vibaya mno. Utapokea matokeo kama yale unafungwa nyumbani kama vile kizembe kama vile.
Unafikiri wapi mmekosea na nani atupiwe taulo?
Hamna kutupiwa taulo. Tutarudi tutajipanga.
Unamzungumziaje kocha mpya?
Bado huwezi ukamzungumzia kocha kwa mechi moja. Timu kaikuta iko vile hajasaidia fanya chochote. Huwezi ukamzungumzia kocha. Tumekubali matokeo, tumefungwa ila yanauma.
Mchezo wa pili ambao tuna siku 11 mpaka tarehe 7 ya Disemba kuelekea kule MC Alger kucheza na hawa Algeria. Vipi? Tutakwenda kweli kuchomoa kama hapa nyumbani tumeshindwa?
Ya kama tumefungwa nyumbani na sisi tunaweza kushinda ugenini. Mpira kilolo kwenye mpira wote linatokea. Kwa hiyo kufungwa nyumbani sio kwamba tunataka kufungwa na ugenini. Ya nyumbani na sisi ugenini tunaweza tukafanya maajabu tukashinda, lakini kufungwa nyumbani na timu kama Al Hilal inauma.
Bana, huyu alikuwa ni mmoja kati ya mashabiki akizungumzia kwa namna gani ameweza kuyapokea matokeo kwa kuweza kufungwa mabao 2-0, lakini pia akiwa anaendelea kupata interview na mashabiki mbalimbali wakizungumzia namna walivyoyapokea matokeo. Bwana, unazungumziaje matokeo ya leo?
Hamna chochote mimi cha kuzungumzia bwana. Ni mpira tu, matokeo ya mpira, tumefungwa, tumecheza chini ya kiwango, tumeadhibiwa basi. Ila huwezi ukamlaumu kocha. Kuna wengine sio wanamlaumu kocha, sio Mkude hajacheza. Kocha ana wiki moja, au wachezaji kawaona wapi wote? Hawaone kwenye rotation. Ukizingatia kocha aliyopita huyo Mkude alikuwa mtumii. Unalalamika Mkude. Ilikuwa tu ni makosa ya kawaida, tumeadhibiwa basi. Tupo kwenye hii ni karibia mechi ya tatu hii, tunacheza tukiwa na mudi ya chini, hatuna morali. Hiyo tatizo la kwanza. Yaani tumeendeleza mwendelezo wa mechi mbili tulizopoteza, ndo tunaendelea pale. Umeona? Na kitu kingine mimi nafikiri wachezaji wa Yanga wengi wamechoka. Ukiangalia hata performance ya Aziz Ki imeshuka. Performance ya wachezaji individual imeshuka. Sawa. Unavokaa unamlaumu kocha na wiki moja. Sidhani kama ni kitu sahihi. Mi kumlaumu kocha naona hai make sense. Kitu ambacho mi naona tuangalie, tumpe muda kocha, tuangalie kitu ambacho yeye anacho. Sawa.
Okay. Hao ni baadhi ya mashabiki wa Yanga wakiendelea kuzungumzia kwa namna gani wameyapokea matokeo, lakini hapa hawa ni washabiki wa El Hilal Omdurman. Hawa ni mashabiki wa El Hilal Omdurman. Naam, unazungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, tumefurahi kwa matokeo mazuri. Kidogo mtoto ananisumbua kidogo, subiri.
Naam, hawa ni mashabiki wa El Hilal Omdurman wakizungumzia furaha yao kuelekea mchezo wa leo. Naam, can you speak?
Kiingereza, Kiarabu.
Okay. How was the game? How was the game?
Very good, very good. 2-0.
Yes.
Could have been 3. Yes. So very good.
Where do you think where Yanga lost and where Al Hilal win?
What do you mean?
I mean the possession of the game for Al Ahly and the possession of the game for Young Africans.
فارس.
Yes.
The possession of the game قال لك الهلال ويونغ افريكانز اللي كان أكثر منه يعني.
Yes. It is not about possession. It's about the attack, the
Yes.
Underdogs.
plays we made are more dangerous. The Hilal defense is way better than Yanga defense. This is why we had three chances on goal. Now it's supposed to be 3-0, not 2-0. You know, even the goalkeeper, when Al Ghurbal, he go through the goalkeeper and then he didn't shoot.
But very good game.
It's supposed to be 3-0, but it was very good game. Today Yanga, this is not the usual they play.
Yes.
You know, if Yanga play very good, you cannot maybe draw.
Yanga very good.
You know.
Yeah, Sudan win.
Yes, today they are sleeping.
One word. Okay, one word for Young Africans fans. One word.
One word for stay strong and Yanga over Simba. Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah. Yanga mzuri.
Yanga, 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 Yanga.
Ubaya bwea. Ubaya bwea.
So hao ni mashabiki wa El Hilal Omdurman wakizungumza kuelekea kutokana na matokeo ya leo, lakini pia nakutana na mmoja kati ya shabiki wa Yanga hapa. Bwana, unazungumziaje mchezo?
Mimi sitaki hata kuongelea.
Pole sana na matokeo.
Asante.
Unafikiri furaha yako iko wapi leo?
Hamna hata cha furaha.
Okay, bwana, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Pole sana na matokeo.
Nishapoa.
Naam.
Unafikiri leo nani wa kutupiwa taulo?
Ya, labda nikwambie kitu kimoja mwandishi wa habari. Mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna suluhu. Sisi leo tumefungwa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuangalia wapi tumekosea na wapi tumeteleza. Mechi ambayo unaofuata ugenini ni kwenda kusawazisha au kwenda kufunga na kuchukua pointi tatu zaidi. Lakini mi kwangu mashabiki wengine wanamlaumu kocha. Mi kocha simlaumu, kocha ndo mechi yake ya kwanza. Wachezaji wote wamejituma kama walivyojituma mechi zingine, na kuja kuangalia tumepoteza mechi mbili NBC Premier League. Hii mechi ya kimataifa tumepoteza. Mimi siongei sana, lakini nachoongea kwamba tumeingia kwenye mfumo wa Al Hilali, tumefungwa, ni jambo kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuangalie pale ambapo tumekosea basi.
Kesho mtani anacheza, utakuja kushuhudia mechi ya mtani?
Ya, labda nikwambie kitu kimoja. Yanga akicheza Tanzania imecheza. Simba akicheza Tanzania imecheza. Kama nitapata fursa, wallahi nitakuja kuangalia mpira wa Ubaya Ubwela vipi. Je, atampiga Bravo? Na mimi namwombea Ubaya Ubwela ampige Bravo ili tupate ushindi na vile vile tupate kifua mbele Taifa Stars.
Okay, naam. Hao ni baadhi ya mashabiki wa Yanga na kama unavyoweza kuona wengine wakiwa wanaendelea kutoka macho yakiwa chini. Na hii ni kutokana na matokeo ambayo Yanga leo wameweza kuyapata katika mchezo huu wa leo. Bado okay, kama unavyoweza kuona bado mashabiki ni wengi, wengi wakitoka kwa sura si zile ambazo walikuwa wameingia nazo uwanjani. Naam, bana, mambo vipi?
Niache mwanangu.
Mambo vipi?
Niache.
Ongea kidogo. Sana Yanga.
Niache, niache.
Shabiki huyo akiogopa kuongea wala chochote, wote wakiwa wamekasirika. Bana, mambo vipi?
Salama za kwako.
Safi. Zungumzia wala chochote kuhusiana na matokeo, umeyapokeaje matokeo?
Matokeo nimeyapokea vizuri, ni sehemu ya mchezo, tunajua makosa yapo na unapofanya makosa ukutana na timu ambayo iko vizuri, tumeangalia namna gani tulivyokuwa tumekatika. Ila yote ni mpira, ni matokeo, tunakutana kwenye game ijayo, nadhani tutafanya vizuri zaidi.
Wapi ambapo Yanga leo wamekosea wewe kama shabiki?
Kwa mimi nilipotizama mpira niliona sehemu ya kiungo, beki pia tukua aggressive kidogo, ila nahisi watalifanyia kazi. Naamini makocha na wachezaji wote kwa ujumla.
Kocha Sead Ramovic vipi?
Bado ni mchezo wake wa kwanza. Tunampa nafasi zaidi. Tunaona wenzetu Ulaya wanachokifanya. Kwa hiyo tunaamini wakiendelea kumwamini, kumpa mchezo zaidi atafanya vizuri zaidi. Tuendelee kumwamini.
Naam, tuendelee kumwamini kocha. Hayo ndio maneno ya shabiki huyo akisema kwamba bado tuendelee kumwamini kocha. Lakini bado pia anakutana na shabiki hapa. Bwana, mambo vipi?
Swali vipi?
Matokeo umeyapokeaje?
Mabaya.
Mabaya. Unafikiri wapi tumekosea na wapi turekebishe?
Hawachezaji tu.
Wachezaji.
Hawajitumi siku hizi.
Nani ni mfano, nani ajitume?
Kibabage.
Kibabage. Vipi leo ilikuwa Dube Day, Dube amefanya nini?
Yaani Dube mimi ningekuwa kocha kwanza. Dakika 45 asingerudi. Mimi ningekuwa kocha. Asingerudi. Kaambia kwanza pumzika pale, alafu aje mwingine. Kwa sababu yani kwanza anaanguka anguka ovyo tu. Yaani anachokifanya hata hakieleweki. Kwa hiyo kuna kipindi ifikie sasa viongozi wetu na makocha wetu waangalie wachezaji. Sio kama kuna mchezaji lazima acheze. Aziki kuna kipindi mpaka umeona mpaka anatoka analia. Itakiwa afanyiwe sabu, lakini walimu hawajamfanyia. Anatakiwa afanye sabu hizi mwalimu kwanza tatu. Kibabage, Aziki na Dube. Umeona?
Kocha mpya Sead Ramovic naye vipi?
Akicheza kama ndiye aliyefanya sabu, nampa mechi tatu. Kama ndiye aliyefanya sabu lakini maana mimi sijui. Kama ndiye aliyefanya sabu, nampa mechi hizi tatu.
Tarehe 7 tunakwenda kukutana na MC Alger. Je, kwa mwenendo huu tutakwenda kutoboa kwa Mwarabu au ni kovu jingine?
Tuombe dua tu.
Tuombe dua.
Lakini hamna mpira wa kufunga Mwarabu sisi. Yaani tusikubali tu. Yaani sio unaambiwa hii nyeupe, wewe unasema nyeusi afu umeona nyeupe. Yaani kama tunaenda tunakicheza hivi, tukicheza hivi.
Maajabu ya Mungu, lakini hatuna mpira wa kumfunga Mwarabu sisi.
Tarehe 7 hakuna mpira wa kumfunga Mwarabu. Tuambie wewe unachukuliaje matokeo na wapi unahisi tumekosea, turekebishe wapi?
Hamna, game ya leo ni makosa tu kidogo, huwezi kumlaumu kocha.
Ndio.
Sababu kocha kaja ndo kwanza ana siku 7, hata ukienda gym siku 7 hazitoshi kuwa na kidali. Kwa hiyo ni swala la kawaida. Kwa ngoja tumpe kocha nafasi, mimi na imani game ya Uarabuni tutapata matokeo inshallah. Haina shida.
Kiufundi ni wapi Yanga wamekosea? Aidha ni wachezaji fitness au ni kocha mwenyewe?
Mimi naona kwanza kwa kocha pia wachezaji wanakula sana bata. Engineer apunguze kidogo bata. Hata hivyo pia kocha kafeli kwenye hesabu. Sababu ya Kibabage ilikuwa ni hesabu ya wazi. Anatoka Kibabage anaingia Kibabage. Hata ukiangalia goli la kwanza, limtoka Kibabage, Kibabage kapanda, then mtu akataki kamba. Nani anakuja kufanya sababu ya Kennedy Musonda anatoka Max. Unatoa katikati. Kati Yanga kwa katikati wa position vizuri. Kwa ni kosa la pili lile. Kwa kwanza sababu kocha tuwezi kumlaumu kwenye sababu, ila kama ataenda kufanya sababu zile basi Januari tuko naye.
Okay, sawa. Lakini pia naungana na shabiki mwingine hapa. Bwana, pole na matokeo.
Tumepoa, tumeumia sana blaza.
Mmeumia sana.
Matokeo ya leo si sahihi kwetu.
Si sahihi.
Uongozi wa tathmini. Tumeumia sana si mechi ya leo. Alitegemea mtafungwa na Mabenge mara tatu mfululizo. Mpinzani wako duniani mara tatu mfululizo kukufunga nyumbani kwako. Anakusuru mara ya kwanza, anakupiga mara ya pili, anakupiga kwake. Hii leo ya tatu braza imetuma sana.
Tumeshenyentwa, hujafungwa, tumeshenyentwa.
Tumwambie engineer na uongozi wake ujitathmini sana. Sisi mashabiki tunatoka mbali kwa timu yetu. Tunaumia sana, tumeumia sana, tumeumia sana. Ndi football lakini tumeumia sana. Hatuna la kusema kwa leo, yani tumeumia vibaya mno.
Unafikiri wapi Yanga leo wamekosea?
Viongozi walibugi kumfukuza Gamondi ilikuwa si sahihi mechi kama hii.
Viongozi, timu haijakosea wakati una mechi kama hii
Mwana mwalimu leo anafanya sabu ya mchezaji mwingine, mashabiki wanasimama videdea.
anakadirisha uamuzi, anakadirisha uamuzi na yeye anakubali.
Wanamkatalia, afu kocha mwa discipline asifuate mashabiki. Fanya sabu.